Habari yako mwana familia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya kuwa Juma Lokole kaweza kuandika hapa ujumbe kwa njia ya kodi kuhusiana na sakata la Wema Sepetu na Whozu kuachana, ambako Juma Lokole anadai kwamba Whozu karudi kwa Tunda, ameachana na Wema Sepetu kwa sababu kuna siku Wema Sepetu alikuwa ametoka out na marafiki zake, akamwambia Whozu awanunulie pombe, lakini Whozu akakataa. Whozu alipokataa, Wema Sepetu akamtolea matusi mazito. So baada ya kuwa Whozu katolewa matusi mazito, akaamua kwenda zake kulala kwa Tunda. Sasa Wema Sepetu aliporudi nyumbani, anapiga simu za Whozu asipokelewi, akatonywa kwamba Whozu yupo zake kwa Tunda, ana enjoy maisha. Wema Sepetu akatoka pale akaenda kuliamsha kweli kweli kwa Tunda la kumwahidi Tunda kwamba atampoteza, lakini Whozu amekataa kata kata kurudi kwa Wema Sepetu kwa sababu Juma Lokole anadai kwamba Whozu anasema kwa Wema hana amani, Wema anadharau na vitu kama hivyo, ambako Juma Lokole anasema kuna mambo ya kuweka kwenye hapo ambayo yana ushahidi, ndio nitaweka kule. Nimeupata usiku huu umbea wa moto kweli kweli, sijapewa ushahidi. Sasa kwa nini nisiandike kwa kodi kwanza mpaka ushahidi utakapokamilika? Kwani wambea si kila siku tunasema kuwa Twiga hajiwezi kabisa kwa kaka Mnywambege. Ni kweli jamani, Twiga hajiwezi kabisa kwa kaka Mnywambege. Kaka Mnywambege akapewa maneno makali mbele ya umma wa watu juzi, kwa sababu aliambiwa hebu toboka kidogo mashoga zangu wakuone na waache dharau juu yako. Kaka Mnywambege akakataa kabisa kutoboka. Dada Twiga akaanza kusema maneno makali na vilio kuwa anatamani apate tesha wake au anatoboka kama wenzie wanavyofanyiwa. We kaka Mnywambege akasikia akakasirika, akaondoka zake na genge lake. Dada kufika nyumbani akapiga masimu kama yote kwa kaka Mnywambege, lakini simu za moto. Leo dada katonywa kuwa Mnywambege akaenda zake kwa mnanasi kuongeza vitamini C. Anasema dada kaenda kuanzisha mtiti huko usiku huu bila kujali lolote. Mpaka sasa huko kuna chimbika, na dada akamtishia mwenzie kuwa atampoteza kwa njia yoyote ile. Lakini kaka Mnywambege akagoma kabisa kuondoka kwa kuwa anahitaji sana mananasi kwa afya yake. Kwa hivyo hawezi kurudi kwa dada kwa sababu kachoka dharau. So huo ulikuwa ni ujumbe ambao Juma Lokole kaweza kuutoa. Kaka Mnywambege ni Whozu, mnanasi ni Tunda na Wema Sepetu ni Twiga. Huyu akaja akasema kwamba malipo ni hapa hapa duniani, niungisheni popcorn wateja wangu. Huyu akaja akasema Mnywambege ni Mchaga Whozu, Twiga ni Wema. Huyu akaja akasema kwamba ifike sehemu mananasi na mwenzie wakubaliane kuwa pamoja mazima ili walee tu mtoto wao. Huyu akaja akasema wale wanapendana sana ila kuna kadharau wanaoneshana tu. So huyu hapa anasema Whozu na Tunda inabidi wakae wamalize tofauti zao kwa sababu inavyoonekana ni kwamba wanapendana sana. Kwa hivyo huyu hapa anasema kwamba ni kama tu wanaoneshana dharau fulani lakini wote wanapendana. Huyu akaja akasema supu haipandi kabisa. Huyu akaja akasema kwamba nikikuudhi naomba samahani baba. Huyu akaja akasema figo zitafeli mama, kwa sababu kwamba pombe siziwezi, utanikuta mochwari mama. Ogopa sana wazazi, alafu ukawasifia na kwamba alafu ukawasifia na kuwasifia mimi kimya. Huyu akaja akasema kwamba tuliokimbilia kwenye comment tujuane, kwa sababu kwamba mtu ejigo lakini bado mapenzi anamtesa kila siku, kujikuta children. So watu wanamsema Wema Sepetu kwamba bwana, mtu umri wake umeenda lakini bado anataka endelee kuteseka na mapenzi. Kitu ambacho sio sawa. Huyu hapa anamwambia kwamba, huyu hapa anasema kwamba Wema Sepetu bwana inatakiwa atafute mubaba wake awe naye na sio kuwa na vitoto. Huyu akaja akasema kwamba du, ukienda kukojoa ulale, unakutana na kodi za Juma. Huyu akaja akasema kwamba nimeelewa hadi nimejikuta nasoma kwa kuwataja wahusika. Sema Wema Sepetu bwana, ukizidi huendi mbinguni.
Anasema hata ukihonga tunda lolote. Huyu akaja akasema kwamba kodi ngumu sana, mbona nifungulieni. Kwa sababu kwamba nasemaje, wafanye namna mananasi yatuletee matunda mengine bwana, wakutiki akafie mbele huko. So huyu hapa anasema kwamba inabidi wafanye namna Whozu na mananasi watuletee matunda mengine. Ni mambo ya kodi tu humo. Mmoja akaja akasema kwamba niwe mkweli tu, hayanihusu, at the same time na yaogopa sana mapenzi. Huyu akaja akasema afadhali hata upunguze mbwembwe. Huyu akaja akasema sasa hivi hata umbea haunogi kabisa, maana Mange Kimambi yuko busy na siasa. Wale ni wazazi jamani, wamezaa, hata wafanyeje viporo vinapashwa tu. Huyu akaja akasema twiga wema wana kwamba twiga wema mananasi ni tunda, mnywa mbege ni Whozu. Huyu akaja akasema kwamba kodi rahisi sana hii. Free mheshimiwa Polepole. Kwa sababu kwamba hii kodi nimeifungua na nimefurahi sana, lazima akae zake kwa ex. Huyu akaja akasema kwamba nimeelewa kota ise. Anasema sisi kwamba sasa kutoboka ndo nini jamani? Anasema kwamba siku hizi umbea unanishinda. So huyu hapa anasema eti ameelewa kote, lakini kutoboka ndo kitu ambacho kimemshinda. Kutoboka ni kutoa hela, watu wa enjoy, kutoa mpunga watu wapate burudani. Kwa sababu kwamba kaka mnywa mbege, popote ulipo kunywa chochote na kuja kukulipia. Huyu akaja akasema sema twiga anajichoresha tu, angetakiwa aopoe, kwamba aopoe anaetiki mwenzie huko ambaye anatoboka vya kutosha.